Unaona ODM ni chama ile ambaye imeshikanisha Wakenya wote. Wamasai wako imara, Wakisii wako imara, Wasomali wako imara. Kwanza unaona Junet aliwacha ngamia akakuja kuwa mtu wa samaki. Inamaanisha ya kwamba chama hiki ni chama ambacho kimekuja ikashikanisha Kenya wote, na ndio ni chama ambaye it is the number one party in Eastern Central Africa. Ya pili, vijana ambaye mko hapa, lazima mjue ya kwamba ile kazi ambaye Raila alianzisha, nyinyi ndio mtaendeleza hiyo kazi. Tumepigania devolution, na sasa hivi mimi nataka kuambia nyinyi vijana, msipokaa imara na spirit ya ODM, devolution itanyongwa. National government mara kwa mara wanataka kucontrol hawa magavana, na katika katiba ya Kenya Article 6 na Article 176 na 179 imetoa county governments kama autonomous. Na mimi nataka kuambia hawa magavana, lazima msimame na uzito ya ODM ili muhakikishe ya kwamba mumedefend devolution. Kama si devolution, Kisii haingekuwa na stadium kama hii kubwa. Nyinyi wote hamungekuwa hapa. Na hiyo yote ni spirit ya ODM. Ya pili, tumepigania hii maneno inaitwa e-procurement. Na mimi nimesema hiyo ni kitu ambaye hatuwezi kukubali, kwa sababu hiyo ni njama ya Treasury kunyonga devolution. Kama ni e-procurement, Council of Governors, toeni e-procurement yenyu ile ambayo nyinyi wenyewe mtaweza kufanya nini? Mtaweza kuiangalia because of accountability. National government iko kando na county government iko kando, na spirit ya devolution ile ambaye Raila Amolo alipigania, ndio mimi naomba nyinyi wote mko hapa tuendelee kupigania. Leo nimekuja hapa kusherekea miaka 20.